Ahlan wasahlan, mpenzi mtazamaji wa Bandari TV, hujambo pahali popote pale ulipo, karibu sana katika kitengo hiki cha mjue msanii wako, mjue mwimbaji wako, mjue tunaita mhuduma wako. Leo basi tumebahatika kwamba tunaanza kitengo hiki na ndugu yangu, rafiki yangu wa dhati sana ambaye tumetoka naye mbali. Nilio nataka mlete kwako, umesikia nyimbo zake tangu tuanze Bandari TV, na leo basi utakuwa unamuona, unamsikia na pia vile vile unabarikiwa na nyimbo zake katika kipindi hiki. Karibu, mimi niite Ali Vincent. Karibu sana ndugu yangu.
Yeah, asante bana, asante. Yeah.
Pengine umujulishe mpenzi mtazamaji wetu majina kamili.
Yeah, kwa majina naitwa Bernard Mtinda. Katika nafasi za mitandao naitwa Brother. Naanza na Brother alafu majina yangu makamili ambayo ni Bernard Mtinda. Yeah.
Brother Bernard Mtinda.
Yeah.
Karibu sana katika anga hizi za Bandari TV.
Asante.
Bandari TV tuseme kwamba imebahatika na vile vile imebarikiwa kwamba kitengo hiki kinaanza na wewe mtumishi wa Mungu.
Asante.
Salute kubwa tu sana.
Nashukuru Mungu, nasikia kunyenyekea. Najua ukipata nafasi ya kwanza si jambo la kawaida, so you have to thank God for everything, sure.
Ni kweli. Amen.
Yeah.
Pengine Bernard Mtinda ni nani?
Bernard Mtinda ni mimi. Mwenzetu anasema katika siasa mimi ni Sifuna, mimi nasema Bernard Mtinda ni mimi.
Wewe ndo Bernard Mtinda?
Ni mimi, eh? Mimi ndio nimebarikiwa na hiyo jina na limejulikana zaidi kwa sababu ya huduma ya uimbaji. Even though mimi pia ni mhubiri, niko sehemu za Kisimani pale.
Okay.
Lakini kwa sababu tunaongelea mambo ya uimbaji, mimi ndio Brother Bernard Mtinda, mwimbaji wa nyimbo za Injili aliyekuletea kibao kinasema Nami Nimo.
Nami Nimo, kibao mahususi sana.
Nami nimo, nami nimo.
Kibao mahususi sana hapa Bandari TV.
Wakihesabiwa pia na mimi nihesabiwe.
Hata mimi pia nimo ndani.
Pia umo ndani.
Nimo ndani.
Karibu ndani. Yeah.
Je, mtazamaji wetu umo ndani? Umo ndani au bado nasuasua ukiwa hujui wale wanasema mguu uko nje, mwingine uko ndani?
Exactly. Lakini sisi miguu yote ndani, mwili wote ndani, akili ndani, fikra ndani.
Ndani ya nini hasa?
Ndani ya Kristo.
Ndani ya Kristo.
Na ndani ya Bandari TV.
Aya. Ndani ya Kristo, ndani ya Bandari TV ndio maana yake. Pengine huduma hii ya uimbaji ulianza lini na ni nini kilichochea kwanza uanze huduma ya uimbaji?
Okay, kila kitu kina mwanzo wake. Uimbaji tulianza kitambo tukiwa vijana wadogo, lakini recording nimerekodi miaka ya 2022.
Okay.
Ndio nilifanikiwa kutoa my first audio, that is 2002 nikatoa audio. Na kutoka hapo safari ikaanza ya kujulikana kama tupo kwa katika mitandao, tukaweka video. Nyimbo zangu za kwanza zilikuwa za Kiswahili. Na katika process ya uimbaji pia nikaingia mpaka nikapiga nyimbo za secular, nyimbo ambazo zinaendana na lugha ya mama ambayo nimezaliwa Kikamba, I mean.
Okay, si secular, ni gospel lakini ya Kikamba.
Inaitwaje? Hii lugha ya mama.
Mother tongue.
Mother tongue.
Na vernacular.
Vernacular, Vernacular, vernacular language, yeah.
Okay.
Yeah, sorry, yeah. Yes.
Sawa, basi unavyomjua, unavyomwona, cha tutakuwa tunakuwekea kibao hicho cha Nami Nimo kwanza kikaweze kufungua ukurasa wetu.
Yeah.
Pengine Nami Nimo maanake ndio umezungumzia. Kabla tuiachilie, pengine ilikuwa kuwaje mpaka ukaona utunge tu wimbo kwamba Nami Nimo ndani?
Okay, Si nyimbo yangu ya kwanza, ni nyimbo yangu, nafikiri nyimbo yangu ya sita kwenda kurekodi, sita saba somewhere there.
ikiwa si wimbo wa kwanza.
Saba. So maana mbele ya Nami Nimo kuna nyimbo nyingine ya Kikamba inasema Tuevalua, kama sisi The letter.
Sisi ni barua. Uliniambia ni sisi ni barua.
Yeah.
Tuevalua.
Tuevalua. So baada ya hiyo nilikuja nikapata nafasi nikajua TV moja sehemu za Nairobi, na tukiwa pale nikakumbuka mtu mmoja akaniuliza, wewe uko upande gani? So ikakuja simi nimo ndani ya Kristo. Na kulikuwa na matusi nyingi katika uimbaji wa gospel, hasa hasa upande wa Ukambani. Kule waimbaji walikuwa na mambo mengi, wanazozana, matusi kwa mitandao. So nikiwa pale na yule ndugu anasema, je, mtumishi uko upande gani? Nikasema mimi nimo upande wa Kristo. Na nikiwa pale kwa baa nikingojea baada ya kumaliza huduma, ikakuja Nami Nimo.
Okay.
Sasa hiyo Nami Nimo, nilipotoka pale sikuja Mombasa, nilienda studio kurekodi. Yes.
Wimbo hivyo.
Tayari.
Barikiwa na wimbo huo Nami Nimo. Tarudi baada ya kibao hicho.
Haleluya. Nami nimo kati ya wamngojeao Bwana. Baraka za Bwana hazileti majuto, baraka za Bwana zinainua. Heri ni wale wamngojao Bwana, maana mwisho watapata ushindi. Ni miongoni mwa wamngojao Bwana, ninaamini atatenda makuu.
Nimo kati yao wamngojeo Yesu. Haleluya.
Ninayopitia katika maisha yangu, ni Yesu peke yake awezaye tatua maisha yangu, ni yeye nangojea, namwamini Yesu, najua hatatenda. Nami nimo.
Kati yao, haleluya, ewe furaha yangu, nimo kati yao, haleluya, oh Bwana.
Hasema niite, nami nitakuitikia, na nitakuonyesha mambo makubwa, mambo magumu usiyoyajua. Hasema Bwana wa majeshi, nami nimo. Oh.
Usinipite Yesu, ukibariki wengine, ukiinua wengine, Yesu wangu mimi nipo.
Baraka zimechelewa, sitakufa moyo. Ninajua Bwana hachelewi, yeye anakuja kwa wakati wake. Sitakufa moyo, na mngoja Bwana, nami nimo, nami nimo, nami nimo. Oh. Nimo, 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 nimo. Yeah. Biashara yangu nimeng'ang'ana sana, na mungoja Yesu ili aninue. Mapato hayatoshi, mahitaji ni mengi. Mimi nimo na mungojea Mwokozi, mimi nimo.
Atende, yeye ni mwaminifu. Haleluya. Yesu, nakungojea, nangojea baraka zako Bwana, kwa uimbaji wangu,
Huduma yangu namhitaji Mwokozi, maana bila yeye siwezi. Kesho yangu iko mikononi mwake, mimi nimo kati ya wamngojao Bwana.
kwa nyumba yangu, nakungojea Yesu, tenda Bwana, haleluya. Pia kwa uimbaji wangu, tenda Yesu, wewe
Nami nimo, bila shaka nimo ndani ya Kristo, sijui wewe uko pande gani? Nimesema pale mwanzo tukianza kipindi kwamba kuna wengine ambao mguu uko ndani, mwingine uko nje, wale wanaitwa kwamba wako vuguvugu, na bila shaka kama mguu uko ndani mwingine uko nje utatapikwa, si ndivyo?
Exactly. Andika maandiko anasema. Yeah, exactly.
Yanasema hivyo maandiko, si mimi Brother Vincent, maandiko yanasema mguu ndani mguu nje utatapikwa.
Yeah.
So tumerudi sasa hivi, tumerudi na tunazidi kumfahamu vizuri ndugu Bernard Mutinda ambaye ni Brother Bernard Mutinda. Umetufahamisha kidogo kuhusiana na Nami Nimo, ni wimbo ambao umetubariki.
Yeah.
Vibao vingine ambavyo viko pale ndani ambavyo pia vinabariki watazamaji ni kama vipi?
Ni kadhaa. Kuna Wewe ni Bwana, Nitakuabudu, Ni Wewe, Nisamehe, Nishike Mkono, Tuivalua, Hiyo Nami Nimo, then Ndeto Siago, then Mawikalo.
Ndeto Siago.
Yeah, ni nyimbo.
Hizi nyimbo hata kama zinaimbwa Kikamba, mimi sijui Kikamba, lakini nikisikia Ndeto Siago najua tu hii.
Yeah. Inamaanisha ni maneno ya ukweli.
Maneno ya ukweli.
Yeah, ni neno la kweli.
Neno la kweli.
Exactly.
Ndeto Siago.
Yeah, ya kwamba kuna Mungu aliye hai.
Okay.
Na yeye hufanya mambo na kusababisha akabadilika.
Okay.
Yeah.
Jinsi ulivyotunga wimbo wa Nami Nimo, Tivalwa, Ndeto Siago, Wikalo, ni maneno ambayo unaona tu yananifungukia, sivyo nimepanga kuyatamka, lakini yako vile vile yalivyo.
Mawikalo pia. Mawikalo ya. Yako vile vile. Yeah.
Pengine ni mbinu gani unatumia hasa kutunga hizi injili kupitia nyimbo?
Okay, mi nimeokoka na uimbaji kwangu ni huduma. So huduma ina mwenyewe, na huwezi kaa na mwenyewe ukakosa kujua vya kufanya kwa upande wa kwake. So kwa sababu ya ni uimbaji ambao umekusudia kuguza mioyo ya watu. Kuna msanii mmoja alisema Tanzania, na kutuma wimbo ukaponya mtu. So music, it is something sent to heal somebody. Na there are a number of people God has aside for you, ya kwamba unaweza ifikie, na ukifikia hata kama maneno yenyewe utaelewa, but because of that anointing you get peace, you are healed in one way or the other. Mimi nikiwa msanii usikiza nyimbo, kuna there's a certain lady from Nigeria, Ekwueme.
Ekwueme.
Ekwueme is a Nigerian word. From Nigeria to Kenya is a lot of kilometers, so it's not one of the language ambayo tumezoea. But with the word Ekwueme, you attach, because you are mentioning the Ekwueme and the reasons we don't know the meaning of it. So
Basi pengine ilikuwa ni utuambie hiyo Ekwueme, hata mimi nasikia tu inanibariki.
Exactly.
Lakini sijui inamaanisha nini.
But the anointing,
Lakini sasa unajua inamaanisha nini Ekwueme?
the anointing, because what we are looking, not the word only, we are looking the anointing behind the Ekwueme. It's what heal has now.
Okay.
So in every music, the anointing behind whatever you hear, it is what touches you. The anointing behind.
So si nguvu ya mtu kwamba ule wimbo
Nini bana?
unaenda viral.
Una nguvu gani mwanadamu? Mwanadamu hana nguvu yoyote. You need anointing to make you somebody before the community. You need anointing to make you something before the kings and whatever you are. You can stand before.
So do you want to tell us that hii pia ni Roho Mtakatifu ambaye anaingia kuwapatia hizi nyimbo?
Exactly. Okay. You must have filled by the Spirit. Ukweli ni kwamba there must be a spirit. Even the secular, there must be a spirit behind. It is not that if it's the holy, we give you something holy. And if the wicked spirit, then you give out the wicked things now. Hakuna kitu kingine kinatendeka pale. Uimbaji wowote ni vitu ambavyo viko katika ulimwengu wa rohoni, vyachukuliwa na kupewa mwanadamu afikie watu.
Okay.
Maana Biblia imeandikwa, ilichukuliwa ikaandikwa. Now music haijaandikwa because umesoma Biblia ama umekaa katika situations, kuna kitu kinatengeneza katika that environment. Ikitengenezeka tu, you get it from the spirit, you connect with what you have, then you give to others.
Okay.
Yeah.
So kama inaongozwa na Roho Mtakatifu, ina maana kwamba pengine mtu ambaye hajajazwa na Roho Mtakatifu au mtu ambaye hana roho, inaweza kuwa ngumu kwake
Okay.
kutunga au kuimba nyimbo.
Uimbaji, there must be a spirit behind.
Na I need to remind you something. Roho si moja.
Roho si moja.
Ya, ni nyingi. Kwa hivyo kuna itategemea roho gani na kuongoza. Maana in the book of First Corinthians number 2 line, ukishuka huko chini number 10 inasema hakuna anayejua mambo ya mtu ila roho ya mtu iliyo ndani. So kuna roho ya mtu pia.
Kuna roho ya mtu.
Remember that. Kwa hivyo unaweza ukaimba kwenye roho ya mtu. Unaweza ukaimba katika roho ya giza tu. Kwa waganga pia nyimbo ziko.
Nyimbo ziko.
Ni roho ya Mungu ako kule.
So ile roho ndio inafanya kazi.
Iko kuna roho inaolipuka ilete matukio.
Kuna roho ambayo ako kazi. Kuna roho ambayo ako busy pande.
Ako busy kulipua vitukio katika uimbaji.
Okay.
So kila muziki unaochezwa una msukumo wa roho ndani.
Okay.
Maana muziki ndio unaunganika direct na roho ya mtu. Let me give you an example. Mtoto anazaliwa na hajui kuongea. Kanazaliwa katoto kaka siku mbili. Kakianza kulia kanabembelezwa na wimbo kanalala. Na huyu mtoto hajui kuongea. Huyu mtoto lakini anaelewa huu muziki unamwambia lale. How?
Lullaby song.
Utasita jina lakini inaitwa lullaby maana ikipigwa kwa mtoto atalala.
Atalala. Mtoto analala.
Yes. Kwa hivyo kuna si ana roho yule mtoto.
So kuna karoho ambako kanahusika pale.
So music, it is connected direct to their spirit.
We. Bila shaka Mwana Bandari TV unajifunza mambo haya ambayo naamini kwamba tangu anze kusikiza, tangu anze kutazama televisheni hii ndo mara yako ya kwanza unasikiza maneno ambayo yako na ufunuo mpana sana, ufunuo wa Bernard Mutinda. Mungu akubariki sana. Unaona, bado unaenda viwango.
Amina. Asante. Thank you, thank you. Thank you. Yeah.
Haya, tutakuwa tunapata wimbo moja hapa, alafu tutakuwa tunarudi muda si mrefu, lakini I think Ndeto Siawo.
Yeah. Ndeto Siago.
Barikiwa na wimbo wa Kikamba, tukirudi injili itakuwa inazidi kupamba moto.
Amina. Thank you.
Ndeto syawo kana kwenga iwe thayo ulaho kweka syama maundu makavinduka. Ndeto syawo kana kwenga iwe thayo ulaho kweka syama maundu makavinduka.
Ndeto syawo kana kwenga iwe thayo ula ukwika syama maundu makavinduka. Ndeto syawo kana kwenga iwe thayo ula ukwika syama maundu makavinduka.
Ethitwe engai maundu ni makwa nonete kwoko kwake niasana thaithawe akomanie na itundumane hakatune cheni hakatune mwambelelio mweu niasia thaithawe.
Ndeto syawo kana kwenga iwe thayo ula ukwika syama maundu makavinduka. Ndeto syawo kana kwenga iwe thayo ula ukwika syama maundu makavinduka.
Penina atheka nikwithwa ana ni ngungu nake hena ciana akolwa kwi Ngai, Ngai mwene vinya ula wiwa andu make ila meuluma. Penina atheka nikwithwa ana ni ngungu nake hena ciana akolwa kwi Ngai, Ngai mwene vinya ula wiwa andu make ila meuluma. Taiwa Yesu nunengete cheni Yesu nunengete vinya na mumo Yesu.
Ndeto syawo kana kwĩ Ngai wĩ thayũ ũla ũkwĩka syama maũndũ makavĩndũka.
Taiwa tata,
Ndeto syawo kana kwĩ Ngai wĩ thayũ ũla ũkwĩka syama maũndũ makavĩndũka.
taiwa musume. Hallelujah. Sefu akoma utuko kolokolone masanja kuicha chokwa musumbe hadhia ni mamusumbe nemaemiwe ni kwete ndoto inde Yusufu enayo no kangutavye maweseloni maku nenga Ngai mwana no kwika chama natumwa ngutavye maweseloni maku nenga Ngai mwana no kwika chama.
Ndeto syawo kana kwĩ Ngai wĩ thayũ ũla ũkwĩka syama maũndũ makavĩndũka.
Yesu musumbe heda hakilete kikwebina Yesu maweseloni maku makinane maku mosiene waku
Ndeto syawo kana kwĩ Ngai wĩ thayũ ũla ũkwĩka syama maũndũ makavĩndũka.
mawiyani kwaku heda wesengaye
Ndeto syawo kana kwĩ Ngai wĩ thayũ ũla ũkwĩka syama maũndũ makavĩndũka.
nukwika chama engayo tasimina
Ndeto syawo kana kwĩ Ngai wĩ thayũ ũla ũkwĩka syama maũndũ makavĩndũka.
yini wake vena vina ukilia wase kwake no kwika chama. Mwite Yesu, mwite Yesu, mwite Yesu, lima maune palokame wake Yesu eke chama.
Ndeto si ya uo ndio wimbo ambao unatoka mitamboni. Umeona vile ambavyo umejawa na neema. Umesema ndeto si ya uo ni neno la Kikamba, kwamba inamaanisha
Ndeto ni neno. Siawo ni ukweli.
ukweli,
Ndeto siawo ni neno la ukweli.
si maneno ya ukweli,
Ndeto is just word.
neno moja. Yes,
You get now. Maneno, okay, inaweza kuwa tu maana Kikamba, unajua secular, hii maneno ya vernacular inakuwa haikuangi na haina mambo mingi.
hayana plural.
Wakamba wamenyimwa maneno, napata we borrow from other tribes.
Okay.
Yeah. Lakini ndeto ni neno la kweli, yeah.
So neno la ukweli, sawa sawa kabisa. Neno la ukweli ndio ambalo limetufanya vile tulivyo.
Exactly.
Nilivyokuona 20 June 2021 June 2022 huko na venye upo sahi ni hatua.
2022, 2022. Amina.
Pengine tuzungumzie hiyo hatua yako kutoka pale mpaka sasa hii. Umepitia changamoto gani katika safari hii ya huduma ya Injili kupitia nyimbo? Ni mazuri gani pia ambayo umepitia?
Tuanze upande gani? Mazuri ama kule?
Tuanze kule kwenye chachu afu tumalize huu.
Tumalizie, tuanze kwa chachu, tumalizie kwa utamu.
Tumalize kwenye sukari.
Chachu iliyopo ni mziki una kazi, na mara nyingine huo mziki kufikia watu ni chachu kabisa, maana njia kubwa. Okay, kila mwimbaji, kila mhuduma ambaye ni mwimbaji, either you apiga gospel ama you apiga secular, ni Hicho kitu ambacho amepika kutoka studio kifikie watu.
Mhm.
Hiyo ndio ndoto ya kila mwimbaji mahali yupo, a minister, an artist, ni whatever I'm doing ifikie watu. Kama tu hata vile kipindi hiki, tamanio letu ni kwamba ifikie watu, na hiyo ndio challenge kubwa katika nafasi ya uimbaji.
Ifikie watu, ifikie mtu. Mhm.
Maana unapata kwamba unatoa ngoma na inakosa kwenda through, inakosa kwenda through. Nimechanganya watu waimbaji wengi mpaka wakaacha.
Wamevunjika moyo.
Si moyo hata haujafunjika, waliung'oa wakatupa, wakabaki na mabavu pia wanafunjwa mabavu sahi.
Mm.
Yeah, seriously. Unapata watu unajua kucheza ngoma miaka miwili, ikae miaka, mcheza ngoma umeikusanya kitambo uitengeneze, ukailipia pesa audio, ukaipiga video ikatoka, unaweka YouTube, inakaa pale, inakaa mwaka, iko na views 20.
Mhm.
20 views.
Mwaka mzima.
Miaka mitatu. Alafu kitu
Uko hapo, uko na kanisa, uko na mandugu, uko na majirani, uko na WhatsApp group za kwenu nyingi, lakini hawataki kuangalia.
ina challenge watu. Zimejaa, hawaangalii.
Wivu au
Ni nasemaje, ni shida ya mtu mweusi. Sijui ama nini. Maana unapata mtu ameweka ngoma na yako iko hapo na anairuka.
mm.
Siku hizi tumeendelea. Tumeingia tayari, tumetoka digital, tumeenda iko sasa inaitwaje? Hii ya hai ndio tuko huko.
AI.
Ukiingia unapata kwamba mtu kwa TV yake anatumia hizi za kisasa ambayo inatumia internet, na ana scroll na iona nyumba yake ni, na anashuka angalie cartoon ya Tom and Jerry,
Anaacha wimbo ambao utamsaidia.
awekee mtoto wake inaitwa Cocomelon.
Aha.
Ta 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 hiyo. Sasa unapata kwamba haoni kitu katika ile kazi umefanya, lakini ako tayari kuangalia cartoon ambayo inageuka kuwa, ilikuwa cartoon ng'ombe inageuka kuwa inzi, inageuka kuwa upepo, na anafurahia hiyo ambao inaongea hata Kispanish na hajui Kispanish.
Lakini ameganda pale.
Ameganda pale mpaka saa 6, hata lunch inachelewa akiangalia Spanish na hajui.
Aha.
Na there is a song ambayo inachezwa na Kiswahili anaojua na anairuka.
Ambaye ingegusa moyo wake.
Inaweza ponya, hata inaweza tamka neno moja kwenye hizo vyombo viko hapo vikajaa sima.
Mm.
You know, seriously, it is just a word.
Yeah.
Ni neno tu semwa. Na ile neno likifika kwako labadilisha kila kitu.
Ni kweli.
Inaweza kuwa kwamba vitabu vya mtoto wako havina kitu, na hiyo neno akasikiza ikaanza kuumba something faith ndani yake. Maana hata wewe ulisikia neno ndio kakaa vile ulivyo. Hatukuwa tungekuwa walevi hata sisi. Tungekuwa tunakaa kule magweni kama wale wengine.
Kabisa.
But what happened is kuna mtu alipita na neno na lile neno likaanza kuponya maisha yetu.
Mhm.
So ile neno hapa mtu analibana lisicheze. Mimi sisemi ngoma zangu. Ngoma Mungu amenipa neema, siko 1000 views kwenda juu.
Mhm.
Lakini naonanga mtu mwingine anasema kwamba mbona ako 20 views?
Na saje hajaimba matusi.
Na kwanza ni ngoma unaipenda tu, unaipenda tu.
Na hata mwenye matusi anaenda sana kushinda hata mwenye nchini. Mm?
Unaipenda tu ngoma, hata ukisikiza unashinda ngoma imekosa nini?
Video safi, ngoma safi, ujumbe msafi.
Kila kitu. Kila. So hizo ni challenge ambazo ziko katika uimbaji, na ni baadhi ya challenge ambazo nimekutana nazo kama mimi mwimbaji pia.
Mhm. Okay.
Unapata kwamba kuna watu wengine wanatesa waimbaji, sasa watangazaji pia.
Mhm. Watangazaji.
Sana sana.
Mhm. Mmefikiwa watangazaji, ehe. Wa redio, wa televisheni, wa magazeti.
Watangazaji na wote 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 wote.
Mm.
Si ni Mungu amenipa tangu nianze na wewe. Unajua you are the first man kuniweka kwenye hair. Nakumbuka.
Hebu rudia, nataka sikia vizuri.
Yeah. Huyu mtumishi ndiye mtu wa kwanza ngoma yangu kucheza kwenye, nikaisikia kwa mara ya kwanza kwa redio.
Mhm. Mhm. Tulikuwa kwa redio ingine nzuri sana upande huo.
Mara yangu ya kwanza inaitwa Shake FM. Tulikuwa Shake mwaka, nakumbuka.
Mhm.
Kama unasikia aibu kuisema.
Ah, sisikia aibu manake pia imenilea kwa muda mrefu.
Exactly. Na mimi ngoma yangu ya kwanza ilichezwa Shake FM, the day I remember was on Wednesday. That day was on Wednesday asubuhi.
Mhm.
Icheza asubuhi, nikatoroka kwa kitanda nikaenda kuangalia kama redio za wengine sinasikiza ngoma yangu. Nikapata ni kweli.
Ah.
Si redio yangu inacheza peke yake.
Hata zingine zilikuwa zina.
Sasa hapo ndipo tulianzia.
Mhm.
Sasa kutoka hapo nimetembea Nairobi, nimetembea Ukambani, nimepeleka ngoma mpaka Citizen.
Mm.
Kikubwa nilichokiona kwamba challenge ziko kwa watangazaji.
Challenge ni gani?
Ya kwanza, kama una jina, wanakwambianga una jina.
Sio nataka jina gani, maana hakuna mtu ako nameless. Nameless ni mmoja, ni pia ni mwimbaji.
Na ni jina lake.
Na ni jina lake. Sasa hiyo nameless ni jina la mtu. Alafu nakwambia na ameenda mbali.
Na ameenda mbali.
Sasa unasema sisi hatuna jina. Kwani mimi si Bernard? Ama mnataka jina gani? So wanakufinya kwa kona. Kwa mfano let me give an example with Citizen. Kufika pale ngoma yako utaing'ang'ana.
Hmm?
Utang'ang'ana sana.
Utang'ang'ana.
Ha. Kuingia mahali kama si rahisi. Inafanya yule msanii anasikia anaboeshwa, anaboeka. Haya sasa ngoma umeng'ang'ana, hujachanga. Wengine wamefanya kuchanga ndio wacheze ngoma yake. Alafu sasa anaitishwa hela ndio ngoma ichezwe. Inaumiza msanii, inamfanya anasikia that pain.
Mhm.
Twajua pia ile ni kazi. Lakini pia kuna wengine hatuna kitu. Unapata kwamba mtu hana kitu.
So lazima wafanye wa considerate.
Pia kwani Ekueme nimeijua nikiwa Kenya.
Ilifikaje?
Na mwenye kupiga Ekueme hajaifika Kenya.
Aha.
Na mnacheza kwa redio.
Aha.
Na mumjui.
Na huitishi kitu.
Na muitishi kitu. Na hakuna siku utakuwa na function umeweka WhatsApp group yako hakutumii kitu. Hakuna siku.
Haizi kuja.
Hakota kujui.
Aha.
Na wanacheza. Kuna guys from America ngoma zote zinachezwa na hata umjui.
Mhm.
Na hata mkutana wewe ndio unainama kwanza umsalimie.
Wapitana tu.
You get? Na si better side kwa mtu kama mimi ambao unaweza siku moja tukakutana nikanunua soda hata kama ni shilingi 30.
Ambao tunaonana tuna. Mhm.
Ni bora hiyo soda yangu umekunywa. Wanasema ni heri mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa.
Mhm.
Sasa ni heri hiyo soda siku moja. So hao ni machungu ambao wasanii waimbaji wamepitia. Na mimi kama mmoja wao nimeyapitia.
Mhm.
Nimeyapitia, unapata kwamba unaifeel. But pia kuna mazuri.
Yes.
Katika wasanii hao, katika watangazaji hao, si wote ambao ni chachu.
Mhm.
Kuna wengine watamu. Watamu, mtu ambaye kwamba mmekuwa kwa group moja, leo tulikuwa kwa group moja. Tulikuwa group moja. Na hata nilikuwa sijui kama ni mwimbaji mimi, ni mtangazaji.
Mhm.
Sasa wakati group iliisha, nikapost nyimbo yangu, ile nyimbo ni wewe. Ile nyimbo yangu ambayo ulikuwa unaipenda sana, ni wewe, nikaiweka pale. Sasa kwenye group hiyo nyimbo alipoiona akaisikiza, akaipeleka akaicheza.
Mhm.
Akaicheza. Kuna another guy alipenda nyimbo yangu ni wewe, wewe ni Mungu.
Mhm.
Nyimbo yangu ya kwanza akaipeleka Citizen.
Mhm.
Na ikachezwa na nashukuru Mungu akafungua milango huko.
Mhm.
So si wote ambao wanachachu.
So kuingia kwako kule upande wako tuseme kuna mkono wa Mungu sana ambao pia umefanya kazi.
Kuna mkono ama kuna mkono miwili na miguu miwili ya Mungu. Si kwa mkono mmoja. Mkono mmoja ufikishi mtu pale.
Ni sawa sawa.
Kuna mikono yote miwili ya Mungu imenisaidia kufika pale.
Okay.
Nakumbuka siku moja nilikuwa Mombasa, nilipigiwa simu kutoka Mtongwe TV.
Mhm. Mhm.
Nilikuwa niko pale bridge kwa gari nimekaa hapa mbele, simu ikalia new number. Nikasikia hello, wewe ni nani? Nikamwambia mimi ni fulani fulani. Wewe ndio fulani fulani? Yes. Aha, okay, sasa tutakupigia kutoka hapa Mtongwe TV na tunatamani kukuhost kwenye kipindi.
Wanatamani.
Hey.
Neno ni kutamani.
Karibu nishuke hapo kwa bridge nitembee na mguu.
Hmm?
Nikakumbuka nimelipa fare.
Ehe.
Nikakumbuka nimelipa hii gari. Akaniuliza utapatikana lini? Nikamuuliza una mpango lini? Akaniambia wiki hii. Nikamwambia mkijaa haiwezekani. Pia nikajipanga nikaenda. Nilipofika kule wakanifungulia zote mbili, TV na radio the same time.
Na redio.
I was very happy.
So ka minister kwa redio na kwa television at the go.
Safari moja, safari moja, safari moja. So
Sawa sawa kabisa. Na ona umeona utamu na uchungu katika huduma. Si rahisi na vile vile ni rahisi.
yeah, exactly.
Yote kwa pamoja. Acha tupate wimbo ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana. Tukirudi tutakuwa tunaendelea kukamilisha kamilisha hivi, alafu tutakuwa unasema ni siku.
Asante.
Mlango uliofungwa umetupa kushinda, zaidi ya kushindwa umetuinua tena. Baba ni wewe.
Ni wewe, Baba ni wewe, ni wewe, nguvu na uwezo wangu. Ni wewe, Baba ni wewe, ni wewe, nguvu na uwezo wangu.
Katika shimo la utelezi umetuinua na kutusimamisha juu ya mwamba. Ni wewe, si akili zetu wala mawazo yetu. Kuwa hivi ni neema na kibali chako Baba yangu, ni wewe Baba.
Ni wewe, Baba ni wewe, ni wewe, nguvu na uwezo wangu. Ni wewe, Baba ni wewe, ni wewe, nguvu na uwezo wangu.
Ndani yako kuna mwanzo, lakini hauna mwanzo. Ndani yako kuna mwisho, lakini hauna mwisho. Jina lako ni Alfa Baba na Omega, mwanzilishi wa vitu vyote. Ni wewe Baba,
Ni wewe, Baba ni wewe, ni wewe, nguvu na uwezo wangu. Ni wewe, Baba ni wewe, ni wewe, nguvu na uwezo wangu.
jina lako lina nguvu Baba, limenisimamisha tena. Jina lako lina uwezo Bwana, limeniwezesha mengi kutoka ng'ambo ya mto Bwana, na kuvuka salama. Sichukuli kawaida Baba, sichukuli kawaida Baba, sifa zote nakupa wewe Baba.
Ni wewe, Baba ni wewe, ni wewe, nguvu na uwezo wangu. Ni wewe, Baba ni wewe, ni wewe, nguvu na uwezo wangu.
Ninakuinua Baba,
Pokea sifa,
ninakuinua Baba,
pokea sifa,
umenitendea mema,
pokea sifa,
umenitendea mema Baba,
pokea sifa,
jina lako litukuzwe Baba, jina lako lisifiwe Dadi, jina lako liabudiwe Bwana.
pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa.
Wewe umwema, umwema, umwema kwangu, umwema kwangu Baba.
Naam, bila shaka basi kitengo ndio hichi ambacho kinazidi kukuletea mazuri pale pale ulipo, pale pale nyumbani. Hii ni Bandari TV hapa hapa katika mji wa Mombasa, nami naitwa Ali Vincent. Nilivyokuambia pale mwanzoni wa kipindi, mgeni wetu Bernard Mutinda au ukipenda Brother Bernard Mutinda, bila shaka unampata pale kwa mitandao ya kijamii kama Brother Bernard Mutinda, na sisi tunapata pale kama Bandari TV. Tuingie katika awamu yetu ya mwisho ya mkao huu wetu ambao leo Mungu ameona vyema tuweze kuwa nao na tufahamu zaidi jinsi ndugu yangu Bernard, nikikuona hivi umeachilia mustache vizuri kabisa, ndevu ushanywa vizuri, eh? Ni kwamba unaonekana mtu wa familia.
Exactly.
Una manage vipi familia, muziki, kanisani?
na kazi? Maana hayo ni mambo manne:
Kanisa, kazi, muziki na familia.
muziki na familia.
Okay. Zote ni Mungu amenipa.
Ndio.
Na akikupa vingi anakupatia neema zaidi.
Nasema ndovu hashindwi na pembe, si?
Ashindwi, lakini tusitumie ndovu, acha tutumie neema ya Mungu ndiyo inatutosha.
Neema.
Ninachofanya kwamba sichanganyi hizo vitu vyote pamoja. Kila kimoja kwa wakati wake. Kanisa katika nafasi yake, familia kwenye nafasi yake, na kwenye kazi pia nafasi yake, na pia huduma ya uimbaji kwenye nafasi yake.
So kila kitu na wakati wake, haviingiliani.
Exactly. Nikisichanganya namna hiyo sitachomana. Mara nyingi ukichanganya zinachomana. Si nimeona familia zikichoma huduma. Unapata kwamba mtu ameacha huduma sababu ya familia. Unapata wengine wanao pia hii huduma imechoma familia. Unapata kwamba mtu alikuwa ameolewa ama ameoa na ameachana na familia kwa sababu ya huduma. Mambo ya kama yale. So kila kimoja nimekipa nafasi yake ili kisiumize kingine. Nataka tuangalie Mungu fundi study.
Mungu fundi study.
Study. Hapa kwa koromea hapa ndipo upepo unaingilia. Na hapo hapo ndipo chakula kinapitia. Na hapo hapo ndipo maji mate yanashuka kila wakati.
Mate yanashukia
Tukiongeongea yanapita.
yanapita tu.
Unjeisikia imekosea njia ikaenda kwa koromea upepo.
Hata
So Mungu ni fundi study. Kwa hivyo tukimpa Mungu fundi study,
usije ukakuja hapa na wimbo wa fundi study tena.
Hata hiyo iko.
Ehe.
Lakini tukijua Mungu ni fundi study, tukimpa mambo yetu, pia sema tukimkabidhi, tukimkabidhi fadhaa zetu. Sema Biblia.
Inasema hivyo.
Kwa hivyo tukimkabidhi haja zetu, tukimkabidhi pia hata familia zetu na huduma, ni fundi study. Asita auta.
Kila kitu tutapita kwa barabara yake.
Si kina mwenyewe bana.
Aha.
Na unajua familia Mungu amekupa. Kwa hivyo umepewa nguvu na una afya, tafutia familia wale. Na huko huko ukitafutia familia, kama kanisa unafunga, fungia huko huko. Huko huko kazini, wewe uli unaombea kanisa, huku mikono na simu inafanya kazi, huku ulimwengu wa rohoni unafunga.
Huko huko mbele kwa mbele. Aha.
Asiingiliane. Asiingiliane, maana kufunga na kazi hazikutani. Haya, unaenda kurekodi. Usisita kurekodi Jumapili.
Utatatiza kanisa.
Sitarekodi Jumapili seriously. How can I do that?
Ngumu.
Hata naondoka naenda Jumapili kurekodi. Haiwezekani. Katikati ya wiki kuna siku 5 nijipange hapo nikarekodi nyimbo zangu nirudi. Ndio mambo yasiingiliane, kimoja kiumize kingine. So nimejaliwa katika neema ya Mungu na katika huruma zake na hekima zake, ya kwamba kila kimoja kikae kipembeni kivyake na at a time.
Okay. Okay.
Yeah. Kama ni hiki kikiingia kiingia wakati wake bila kuchanganya hizi. Maana ukisichanganya nimeona sikichoma, nimeona sikichoma. Ni watu wengi walikuwa na familia wakianza uimbaji, leo hii hawana.
Zinachoma. So hiyo inaweza kuwa ni sababu moja.
Si ulichanganya ndoa na uimbaji?
Ha? Huku unatakiwa uimbe kule, mume anakuhitaji au mke anakuhitaji.
Wewe cheza wewe. Unacheza na huduma wewe?
Unaanza rabashakakakako.
Unacheza na huduma wewe?
Ehe.
Mama anajua unafunga akikuita usiku. Ni umpange kila kitu. Mama anakuhitaji, watoto wanakuhitaji, kila kitu.
Kazi inakuhitaji.
Kwanza CBC.
Ehe.
Utaambia mtoto unafunga? Anangojea afanye CBC. Kwa hivyo anakungojea kama mzazi umsaidie. So kila kitu Mungu akusaidia, kiweke mahali pake. Usivichanganye, maana Mungu anja vichanganya. Jicho, sikio, pua, mdomo siko kwenye kichwa kimoja. Lakini hakuna siku utapata sikio limekuja kwa jicho. Kila kitu pale yake na kwa nafasi yake.
Asante.
Yeah.
Bila shaka basi naona hapo itakuwa ni fundisho adimu kabisa ambalo mimi binafsi nishalipata, na vile vile hata wewe mpenzi mtazamaji wetu bila shaka utakuwa umejifunza japo jinsi ya kuweka kila kitu kwa njia yake. Hakuna masifa ya kusema ninaweza multitask. Huku ukifika nyumbani unaanza Katika jina la Yesu ni nini, tutokeni hapa.
Kwenye huduma. Mtumishi, tuongelee huduma lakini. Unajua tuongelee nini hapa? Tuongelee huduma.
Huduma.
Na huduma inakuanga roho na uwepo wa Roho Mtakatifu. Uwepo wa Roho Mtakatifu ni moto. Ndio tunaongelea hapa.
In fire. Sawa sawa.
Utakuja nyumbani umejifurisha hapo, tumetoka maombi. Mama ku switch off, rudi chini. Utaswitchiwa off. Yaani unaona
Maombi yote ya
vile unaendanga kwa ukuta unapiga ile switch, ta zinaenda off. Atapiga ta na ang'oe hiyo switch.
Maombi.
Utafuta fundi aje kuconnect tena. Kuna ndugu mmoja anaitwa Samson kwenye Biblia. Si aliswitchiwa off na mwanamke?
Binti
Delila bana.
Delila hiyo.
Delila alimswitch off. Siku moja.
Na manguvu yote
Siku moja aliamka. The Bible says alisema nitaamka kama kawaida yangu. Aliamka akanyosha mkono namna hii.
hamna.
Akashindwa kumeenda. Yaani alikuwa disconnected kutoka kwa uwepo wa Mungu kwa sekunde. Na kutoka hapo maombi ya Samson yaligeuka. Hata nywele zilipoanza kumea alikuwa anaomba afe. Hakuwa anaomba aishi. Ukisoma kuanzia disconnection nyuma, kuna wakati alipiga watu akasikia kiu. Aliposikia kiu akamwambia Mungu, utamruhusu baada ya ushindi mkuu namna hii, utaruhusu nianguke katika uwepo wa watu wasiotahiriwa? Shimo likatoboka maji, akanywa, akapata nguvu, akaendelea.
Akanywa maji.
Lakini kutoka hapo disconnection, hakuona waliotahiriwa, alikuwa anaona afe nao. Baada ya kuwa switched off. So kama Mungu atakupa neema asasa kwenye kazi zake, usichanganye na familia.
Usichanganye.
Usichanganye.
Sawa sawa kabisa, naona muda wetu unazidi kukamilika. Pengine neno lako moja la kuaga watazamaji wetu na vile vile utoe salamu kwa familia na kanisa.
Nyinyi mashabiki wa Bandari TV, niko pale YouTube na niko TikTok na niko katika media zote duniani, zote duniani. Hata zingine sijui majina yake, niliwekwa tu. Producer wangu aliniweka. Niko siko ngapi? Siko around 300 and something. Niko ndani zote, hata America. Hata zingine zinje kuja Afrika. Siko kwenye mtandao, niliwekwa. Kwa hivyo zile ziko hapa Afrika ambazo zinacheza muziki, kuna Boomplay na kuna hizo zingine. Asasa YouTube. Naitwa Brother Bernard Mtinda. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Na ninawakeni nyimbo zangu ambazo Mungu amenipatia kuzitoa. Hauwezi niambia kwamba kuna ngoma utasikiza zote ukose kusikia Roho Mungu anakuongelesha. Na kama Roho Mungu atakuongelesha, nipigie simu niambie Roho hajaniongelesha, nimtafute Roho. Nikitoa kibao kingine akuongeleshe. Number 2. Hii waimbaji ya gospel usiwaruke. Uko pale nyumbani unatumia smart TV. Najua unapenda katuni mtoto acheke. Lakini pia penda mtoto asikize hizo nyimbo za gospel. Simuumbe kitu ndani yake. Niliona mmoja anaangalia spider. Mtoto wake akaruka kutoka kwa kitanda akavunjika mkono kwa sababu ya spider. Lakini singesikia mmoja amesikiza roho, nyimbo za Roho Mtakatifu, nyimbo za Injili, akaanguka akavunjika mkono. In fact kama hata sitamuingia ndani utasikia akiomba kwa lugha. Rabakanda rababusika, utasikia akiomba kwa lugha. Lakini hata ruka avunjike mkono. Na penda kusikiza ngoma za gospel. Penda kusikiza waimbaji. Penda kuwa promote. Number 3. Na wasalimu mashabiki wote wa Bandari TV wanaonitazama kwenye kioo, na nasalimia familia yangu wakiwa pale Freetown, mama na watoto, na mtu mwingine yote ambaye ananijua ameshaniona, pokea salamu zangu. Na hata wale ambao wameniona mara ya kwanza, pokea salamu zangu. Mungu na wabariki, Mungu na watende mema mnapochukua nafasi hii ya kusikiza ngoma zangu.
Na zaidi ya yote, ukienda pale YouTube kuna alama ziko pale, kuna alama kadhaa ziko pale. Kuna alama inaitwa subscribe. Piga hiyo kengele. Gonga hiyo red, ikigeuka black, gonga hiyo black ifunguke, weka kengele iko black. Unaambao unaangalia nyimbo zote. Kingine kuna sehemu ya comment na kuna sehemu ya share. Nenda kwa share, click share my songs through all your media platform. And may God bless you. God bless you. God bless you abundantly.
Amen. Bila shaka basi tunafika tamati ya kipindi hiki, lakini vipindi vingine vinazidi kukujia pale baadaye. Weka miadi tena mpaka wakati mwingine. Ndugu Bernard, Mungu akubariki sana.
Yeah. God bless you too.
Amen.
Thank you.
Kwina sikalo site na Ngai onenda sikalite ndwa kwiminendele ite na Ngai onenda inenwa niendwa kwimisungile ite na Ngai onenda isungwa niendwa twivalua endwa na twaile ni usome kanisa twicheni chandino twaile ukene alange
Twivalua endwa na twaile ni usome kanisa. Twivalua endwa na twaile ni usome kanisa. Sisi miendele ya kuithe yimya elu na meko makumethe mengelekanyo. Sisi miendele ya kuithe yimya elu na meko makumethe mengelekanyo.
Baiche itese umo njawatie itese ngaiwo malandutia atikie mbui osyawa mwithiwo mainawo osiola meiwa iwa mumaitha amekomo mainangai osiola meiwa iwa mumaitha amekomo mainangai.
Twivalua endwa na twaile ni usome kanisa.
Twivalua
Twivalua endwa
ibukisye
na twaile ni usome kanisa.
Sisya we
Sisi miendele ya kuithe yimya elu na meko makumethe mengelekanyo.
sisya mwendwa kunikila sisya we
Sisi miendele ya kuithe yimya elu na meko makumethe mengelekanyo.
Natumwane nene nakumwendwa kweta sone vuve kondo wangai natumwane nene nakumwendwa kweta sone vuve kondo wangai nungithie nzyawa ya Ngai ndikesa kuthithiane ya mwaki. Twaile.
Twaile ni usome